I was very rejected. Na wakati mmoja nikaambia Mungu, siku moja Yesu ukinijalia nisimame, nitataka kuwa baraka kwa watu na wale ambao wanadharauliwa sana, hao ndio ninataka kupenda. Na Mungu ni mwaminifu, mahali niko si pabaya sana, so nimeweza kukua, kuna ninaendanga Githurai 45 pale roundabout, napika chakula na nabeba na gari.
Hi, hi, hi guys. Good evening. Mko salama? My queens and my kings. I thank God for this far. Kwa kweli Mungu ametujalia kuona wakati mwingine. Nataka kuwashukuru sana, mmekuwa watu wa ajabu kunifuatilia. Mmeendelea kusubscribe, kushare, kuview, kufollow, kulike. May God bless you. So tuko hapa leo na niko na mgeni ambayo ni wale watu wanaitangwa special. Yeah, let me call her that. She's very special to me, my sister. Najua mnamjua. Na leo tuko na mengi ya kuzungumzia kwa sababu yeye anahusika na mambo mingi, maybe ulimuona tu ukaona, but she's a wonderful lady. Yeye hufanya mambo mingi sana na ningetaka at least tumjuajue kidogo kwa sababu ako na historia. Mnasikianga zile mambo huitwa historia, anakuanga na historia. Na mimi kusimama ni kwa sababu yake. Pia si mnamuona venye ako smart, hata kujua kuvaa. Pia amegharimika sana kunionyesha mtu anakaanga hivi, mama anakaanga hivi kwa ndoa. Haya, the same, mama anatakanga kuvaa hivi, mambo kama hizo zote amehusika sana kwa maisha yangu. And so si kabla niendelee na mengi, kwanza atusalimie, at least tujue venye amekuwa. Naamini atakuwa wa baraka. Tafadhali tuendelee kusikiza, sikiza tu hiyo video, labda utajifundisha kitu. Ni kwa sababu ni mwalimu huyu, hata ukimuona hivi ni mwalimu na Mungu amemtoa mbali. My sister, how are you? Good evening.
Good evening to you, my sister.
Uko salama?
Niko salama na Yesu, nashukuru Mwokozi.
Okay. Tunashukuru Mungu pia. Si uongee na fans wangu kidogo.
Marafiki za Suzie, Kings and Queens. Hata niwaite hivyo ndivyo nimesikia mnaitwa.
Yeah, Kings and Queens.
Ninawakaribisha tena, asanteni kwa sababu ya vile mmekuwa wa karibu, wa baraka kwa my sister. Nawashukuru kwa niaba yake. Na mimi naitwa Lydia Mungai, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na niko na mengi ya kuwaelezea. Hivi nilivyo hapa ni kwa sababu ya vile Mungu amefanya na ametenda kazi mingi. Nimeambiwa niwasalimie na ninakuanga na maneno mingi, kwa hivyo sasa nitawasalimia alafu nirudishe back to Suzie. Asanteni sana.
Okay, karibu sana na sitaki urudishe back to me ni kwa sababu nataka tuzungumze. We ndio mgeni wangu leo na at least nataka uongee na watu wangu, viewers wangu, ili waweze kujua mengi. Maybe kuna mtu ako mahali pale anataka kupeleka mtoto shule, hajui afanye aje. Maybe kuna mtu ako pale, maybe maisha imekuwa ngumu sana, anashindwa atasurvive aje, ataendelea aje, na kwa sababu we najua ni mtu wa kutia watu moyo, najua utatia mtu moyo. So si utajua tu mahali utaanza, kwa sababu najua historia yako ni refu tu venye nimewaambia. In fact hata iwezi toshea kwa video 3 ama 4. Kwa sababu nasitaki tuanze kule Hata 20, in fact hata 20.
Hata 20.
But for now nataka tujue umekuwa aje, unafanya aje, na wewe ni mama wa wengi. Hiyo ndio ninataka kujua venye huo una survive. Hiyo tu at least. Najua nitawaletea yeye akitupatia kutoka kuzaliwa, kwa sababu kuna mahali ametoka. Kuzaliwa kwake haikuwa rahisi. Na mambo mengi pia amepitia. She's a slum product. Pia atatuelezea maisha ya slum, kwa sababu najua si rahisi, huko ndio tumelelewa. Hata mkituona tumesimama hivi, we are, yes, let's say we are slum, yeah, slum product.
The way But not like slum.
Yeah, but we are not like slum.
Na Mungu ametujalia na ametusimamisha. So my sister, si uwanja ni wako, hii platform ni yako.
Kabisa.
So nataka at least uencourage watu, uwaelezee, wajue venye maisha inakuanga.
Asante. Kama vile nimewaambia, naitwa Lydia Mungai, mother of many. Watoto wangu wa kuzaa ni watano, but I have more than 40 children.
Yeah.
Wale wamepitia kwa mikono yangu, wengine ni magraduates, wengine wameoa, wameoana, wengine wameenda ng'ambo. Wale ambao hata wakiview hii video watakuambia yes, that is my mother, nimewalea. Na ninashukuru Mwokozi kwa sababu ya yale Mungu ametenda. Kwanza kabisa niseme kuna kitu Mungu alieka ndani yangu ambaye inatokana na kule nimetoka. So maisha yangu I was very rejected, lakini sitarudi huko nyumba juu hizo ni historia za kulilisha. I was very rejected. Na wakati mmoja nikaambia Mungu, siku moja Yesu ukinijalia nisimame, nitataka kuwa baraka kwa watu, na wale ambao wanadharauliwa sana, hao ndio ninataka kupenda. Na Mungu ni mwaminifu, mahali niko si pabaya sana, so nimeweza kukua, ninaendanga Githurai 45 pale roundabout, napika chakula na nabeba na gari na si yangu ni matatu, nawapelekea, tunashare na wao like this.
Nani hao? Hujatuambia nani hao makanga nani?
So watu wanawaitanga chokora, but for me nawaitanga blessed children, ama watu wengine watawaita street children, but for me I'm calling them blessed children kwa sababu for now nimeweza kubadilisha watoto zaidi ya 23. Wale ambao nimeshikana na watu na watu wakawapeleka mahali makosi, na wale wametaka kubadilika, wengine wametaka kwenda shule. So mimi sichukulii tu kama kazi ngumu ama kazi rahisi, but mimi ninawaita blessed children. Kando na hayo, nimewaambia nimelea watoto wengi ambao wamepita kwa mikono yangu, wengi ni wale wameondoka, na si kwa sababu nimefungua children's home natakaka kuambia watu hivyo, but kuna mwito ambayo uko ndani yangu kwa sababu ya kile nilipitia kwa maisha, niliweza kuchukua hiyo mzigo. Kama saa hizi niko na mtoto ambaye ni msichana na ako form 2, na I think nilimchukua kuwa 6 years old, anaitwa Judy the Wall, saa hizi ako form 2 na
Form 2 ama 3?
Ameingia form 3 actually, ameingia form 3.
Ameingia form 3, yeah.
Na hata si kwa sababu mtu ako na pesa ama nini, ni kwa usaidizi wa huyu yule pale mwingine, na watumia paybill za shule, watu wananisaidia. Kwa sababu huyu ni mtoto alihitaji watu ambao watasimama na wao. Hiyo ndo kazi yangu so far. Kando na hayo, mimi ni counselor na Kikuyu tunamuita mutarani, mtu ambaye anaweza pea mtu mawaidha kama umefinyika. Sana sana mawaidha ya ndoa, hiyo niko vizuri sana nayo. Ukiwa uko na shida mahali pale, ninaweza ongea na wewe na ninaweza kukusaidia. Na lakini sifanyi bure, hiyo sitasema ninafanya bure. Hiyo ninalipwa na si pesa mingi kidogo, na hiyo tutaongea zaidi. For now, hata kama kanisani ninaitwa na ninafanya, na Mungu amenijalia na hiyo side, na sijakuwa counselor tu wa kawaida, ni by professional. Nimefanya theology, nilisomea NBBC, niko na certificate, na Mungu amekuwa mwaminifu. Na pia nina kanisa, nina bishop wangu, so I'm very clear with mambo zote zenye ninafanya. Kwa hivyo mimi hapa penye niko, hivyo hapo nimefika, naweza sema umbali huu ni Mungu. Uko pale mahali na unasema hauna kitu. Biblia inasema ya kwamba wakati yule mama ambaye alikuwa anataka kuchotwa watoto wake aliulizwa na prophet, ni nini uko nayo? Na akasema mimi kitu niko nayo kwa nyumba yangu ni tumafuta tudogo tu. So lazima ukuwe na kitu hata kama ni kidogo tu. So hiyo kitu kidogo tu ndo mimi ninashukuru Mungu amenipea hiyo moyo tu. Ninaweza waambia nimefanya vitu nyingi, watu wengi wamesoma, watu wengi wameenda trip kwa sababu yangu, street children wanashiba kwa sababu yangu, lakini si kwa sababu mimi nina pesa.
Lakini Mungu amenipatia kibali, nikienda kwa watu ambao wako na hizo vitu zinahitajika, ninakubalika na tunashare na wao, na wao pia wanasikia ni watoto ambao wako na mama. Ukienda Githurai waulize, wananiitanga mathe na wananipenda sana. In fact mimi Githurai huwezi nitisha, mimi ninakuanga niko na security kali sana. So for that ninaweza waambia, kwangu kufanya hiyo kazi yote si kwa sababu nina pesa, lakini kwa sababu niko na roho. Uko pale na unaulizanga unaweza fanyia Mungu nini? Anza tu na roho, kuwa na roho, roho ya utu, ukuwe wewe unaweza jali mwenzako, unaweza pata mtu mgonjwa, umuombee, ukuwe hapo juu yake. Mtu anaweza kuwa hana kitu. Mara nyingi mi huambia my sister, I hate wale watu wanasemanga sikukuja kukuona kwa sababu sikukuwa na kitu. Unaweza kuja kwangu hata kama utakuja miguu, unipatie kikombe cha maji. Na maybe singeweza kuamka kuchukua kile kikombe. Hiyo ni kitu umefanya. Hiyo itafanana na zile maneno tulikuwa pamoja kwa roho, lakini mwili hatukukuwa pamoja, la hatukukuwa pamoja. Hadi mwili hadi roho, hakuna mahali tulikuwa pamoja. Mwili ni ulete mwili, unione, nione nimekuona, na uniombee, na hiyo nisimame, hadi usinipe chochote. Hiyo ndo inaitwa love. Na this far mahali nimefika ni kwa sababu nina upendo mwingi sana wa kupeana, wa kugawa na wa kugawia wengine ambao hata hawapendeki. Hao, in fact hao ndo watu mimi huwa ninapenda. Sijui kama nimesema vitu nyingi sana, sijui kama sijakupatia wakati, but ningetaka kusema tukiweza kudefine neno upendo ina maana nyingi sana. Lazima utake kujua kindani vile mtu ako, maybe ni amepitia challenges za maisha, maybe ako depressed, maybe ako na shida fulani. Huyo mtu saa zingine hata hahitajingi vitu mingi, anahitajingi tu kuambiwa wewe ni mtu wa maana, ninakupenda, ama wewe ni mtu wa maana na unakaa vizuri, ama wewe katikati ya watu wote nimeiona, you are very good. Na si lazima akuwe mwanaume wala mwanamke. Mara mingi mimi ninasemanga kama saizi mimi niko na kazini yangu ambaye sina ruhusa ya kuongea kumhusu sana, lakini ninajua alikosa sana upendo. But wakati tulipatana na yeye na tukaongea zaidi, nikaanza kumuonesha vile ninampenda na nikaanza kumleta karibu. Hata kama kuna mambo alizokuwa ameingia ndani yake zilikuwa zingeadhirisha maisha yake, alianza kutoka ndani ya zile mambo. Kwa sababu alijua kumbe mimi hata vile niko na venye nimeingia kwa mashida mingi, kuna mtu mahali anaweza nipenda. Hivyo ndivyo ninaweza waambia viewers, kama kuna mahali unaweza saidia mtu kama hii wakati tuko, this time that we are, na si kwa sababu ya nani wala nani, hii time yenye tuko, to go back to our days. Kuna wakati mimi nilikuwa naona shosho yangu anapika mukimo, anaweka kwa ikombe. Ikombe ni nyumba ingine inajengangwa hapo nje hivi.
Kwa gara, gara.
Gara, anaweka hapo mukimo na uji, na kitu ingine ilikuwa inakaa hivi inaitwa Kenya. Sasa sijui kwa Kiswahili inaitwa aje.
Calabash.
Calabash. Sasa hiyo ni Kizungu. Na kwa Kiswahili sijui. So hiyo Kenya alikuwa anaweka uji ndani na anaweka mukimo hapo. Si kwa sababu yetu. Ni kwa sababu yeye akifunga aende shamba, ataacha kama ako kakufuri kakukuwa kanafungwa. Kalikuwa kanawekwa kifuri tu hivyo, kanaachwa hivyo. Sasa ndio mtu yoyote anaweza ingia na hiyo boma na akuwe na njaa, kuna kikombe hapo, kuna mashoya hapo, mashoya ni zile vitu za mandizi, anaweza kata na ume mukimo yake na akule. But nowadays shetani kuna vitu zingine ametubadilishia.
Amepora.
Amepora ndani yetu. Ile generous, kutokusikiliana huruma, mtu jirani yako anaweza lala njaa na umepanga unga kwa kabati, umezipanga, umezipanga. In fact mimi huwa sipangi maunga. Na kuna wakati hata one of my friend alikuwa ameniambia, ameniingisha chama ya chakula. Let me go back there. Na wakati alikuwa ameniingisha, hata wewe Suzy nilikwambia hiyo story.
I know.
Nikanunua maunga, nikanunua mafuta, nikanunua nini. But siku moja kama nimezipanga hivyo, Usiku wa manane nikasikia sauti ikiniambia, "Lydia, unaona venye unapeananga? Unaona ukianza kuingia hii chama, kuna kitu shetani atapora. Atapora ile generous uko nayo. Ataanza kukuonesha uchungu wenye unapata kabla urudishe hizi pesa pamoja na ule Mungu wa jana ndio wa leo ndio wa kesho. Ndio yeye amekuwa akikupatia hata bila kuenda hizo chama. So ukiingia hizo chama kuna ungumu fulani italetwa kwa maisha yako na shetani akuuzie bure. Hata kukuuzia na pesa, atakuuzia bure. Na utatoka katika generous yako. So nilikuwa nataka kuambia friends, it is good kujali huyo jirani yako, wacha kumuaccuse, wacha kusema. In fact kuna mtu mwingine aliniambia ati this December, last December, hatatumia baba yake pesa kwa sababu huyo baba yake huwa anakunywa pombe sana. Me, I'm not support of pombe, na sijui kama baba yake angekunywa pombe, lakini kuna kitu moja nilimwambia, kama mzazi akikuitisha nitumie 1,000, anakwambiaga ndathie nimeenda kununua pombe. Hapana. Si anakwambia nitumie 1,000, wewe unajijazia ni ya pombe. So mimi nikamwambia tumia baba yako pesa kama baba yako,
ili upate baraka yako.
Upate baraka yako. Lakini usitume pesa kama ni mkunywaji pombe, ni wa munyota unatumia. Unaona, nilitumia that word sababu tulikuwa tunaongea na Kikuyu. So it is very good to know upendo ni nini. Sasa wakati alituma hizo pesa, hata kama baba yake alikunywa ama hakukunywa, mimi sijui, sikufuatilia, but nilimsaidia yule rafiki ku make decision ambaye itamsaidia kwa maisha. The same way with us, jirani yako, Biblia inasema penda jirani yako. Sasa wakati jirani yako amelala njaa, akiita Mungu, "Mungu, kwa nini leo hujatembea kwangu?" Na yet you are there, jirani yake, na uko na maungo umepanga kwa kabati. Hiyo ndo kitu najaribu kukuonesha. Haitakuwa ya baraka. Haya, mtu mwingine ambaye anasemanga mimi sina, tuseme wewe una, na by the way ni mtu wa vibarua, na I know kwa sababu I have been there. Tuseme wewe ni wa vibarua, wewe na wewe uko na damu na mwili yako, usiseme huna. Ukienda kwa huyo rafiki umtendee, yani ukue hapo kwa sababu yake. Kama ni mgonjwa umpatilie maji, umuoshee vyombo, usimame na yeye. Kitendo cha upendo kimejitokezea.